Sasa twende tukaangalie ni mambo gani ambayo haupaswi kufanya unapokuwa mbele za watu. Mambo ambayo ukifanya moja kwa moja watu wanapata picha isiyo nzuri kukuhusu wewe. Aidha watakuona kwamba we ni mtu usiyeweza kusoma mazingira, ama ni mtu ambaye sio nadhifu, ama ni mtu ambaye kiukweli bado una mambo mengi ya kurekebisha ili uweze kuaminiwa na fursa mbalimbali. Usifanye mambo haya kokote pale. Mambo haya mengi ni mambo ambayo yanahitaji ubinafsi, aidha ukiwa nyumbani kwako ama walau sehemu fulani ya siri. Sasa jambo la kwanza ambalo ni mwiko kufanya mbele za watu ni kujishikashika viungo vya mwili. Ehe, ni kweli ni kawaida unaweza ukajishika mikono, hata mimi najishika mikono wakati naongea, wakati mwingine hata unaweza ukajishika kidogo kama kuna hali ya baridi, lakini nazungumzia hapa kuna viungo ambavyo vinahusianishwa na swala zima la usafi. Ehe, viungo hivyo ni pua, kwa sababu tunajua ni kawaida mtu akachukua kitambaa maalum kwa ajili ya kufanyia usafi wa pua. Masikio, tuna vifaa maalum kwa ajili ya kusafisha masikio. Macho, huwa tukiamka asubuhi tunanawa. Mdomo, huwa tukiamka asubuhi tunapiga mswaki. Kwa hiyo haya ni maeneo sensitive ambayo ni haraka zaidi, ni haraka mtu anayekuona unashika akahisi labda unataka kujifanyia usafi. Kwa unapokuwa mbele za watu, epuka kuchokonoa masikio, epuka kuchokonoa pua ama hata kuishika, kufikicha fikicha macho, kutaka kutoa kitu kwenye jino. Hivi ni vitu ambavyo ukifanya mbele za watu vinawachefua na watu wanaweza wasikwambie, especially mnapokuwa mmekutana kwa ajili ya swala fulani la kazi ama biashara. Immediately watu tu wanakuwa wako off, yani umewaput off, na kwa lugha nyingine basi watakuwa hata hawana hamasa ya kuendelea kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo epuka kushika maeneo haya binafsi unapokuwa mbele za watu. Tuliza mwili. Ukiona kuna haja ya kwenda kusafisha macho, kusafisha pua, kusafisha masikio, kuangalia nina nini kwenye jino, nenda maliwato kapate usiri na ndipo uweze kushika maeneo hayo. Ehe. Lakini vile vile usishike watu. Usije ukaona mtu ana kitu jichoni unasogeza mkono. Jaribu kumwambia kama unaona mazingira yanaruhusu, naona una kitu jichoni. In fact most of the time mwenyewe atakuwa kajishtukia. Usije ukataka sasa kumshika mtu ambaye hata ukaribu wenu hauruhusu wewe kuweza kumshika. Kwa hiyo hilo ndio eneo la kwanza ambalo hutakiwi kulishika unapokuwa mbele za watu. Jambo la pili ambalo hautakiwi kulifanya mbele za watu, yaani ukishalifanya watu wanaona huyu hawezi kusoma mazingira, huyu hatutaweza kufanya naye kazi, huyu siwezi nikafanya naye biashara, huyu hata urafiki sitaki na wala tusipewe second date kwa sababu sitaenda. Ni kuzungumza kupita kiasi, especially ukiwa haumpi hata huyo mwenzio ama hao wenzio ulionao hapo nafasi ya kuzungumza. Kila mtu ana mambo ambayo anataka kushare. Ehe, na wakati mwingine kutokana na hamasa yetu kwenye kile kitu ama kwa sababu tunahisi kitawapa watu wengine manufaa, basi tunajikuta tunaendelea kuzungumza na kuzungumza na kuzungumza. Isipokuwa unaongoza misa ama swala, ama uko kwenye kikao ambacho unaongoza, ama unatoa hotuba, ama unafundisha, na maeneo mengine ambayo yanakulazimu tu wewe ndio mzungumzaji mkubwa, basi zingatia kanuni ya kuwashirikisha wengine nafasi ya kuzungumza. Na njia nyepesi tu ya kujua, je, nimeongea kiasi ama nimeongea kidogo, hesabu mko watu wangapi, alafu gawanya muda wa kuongea kutokana na idadi yenu na gawanya muda wa kusikiliza kutokana na idadi yenu. Kwa mfano, mko watu wanne, basi kwa hesabu za haraka haraka muda mlionao ni 100%. Gawanya kwa 4, kila mtu atatakiwa kuongea 25%. Na hivyo basi utaongea kwa makadirio ya 25% na utasikiliza 75%. Ukifanya hivi basi watu wataendelea kufurahia kuzungumza na wewe, watu wataendelea kufurahia kukufahamu, na itakuwa chachu ya wewe kupata fursa mbalimbali. Hilo ni jambo la pili.
Jambo la tatu ambalo hautakiwi kufanya mbele za watu. In fact, ukilifanya hili jambo watu wanakuona wewe sio maridadi, wewe sio mtu ambaye anaweza kukamiliwa na fursa, wewe sio mtu ambaye umeshajifanyia kazi, umeshajirefine, you still have a lot to do. Ni kitendo cha kutupa taka ovyo. Yaani umekunywa maji, umemaliza kale kachupa, ulikuwa umekula pale chipsi, tule tumifuko, ulikuwa unafanya kazi pale umeandika andika notes yale makaratasi. Hapana. Ehe, a refined person sio tu anajitunza yeye mwenyewe, sio tu anajiheshimu yeye mwenyewe, anaheshimu pia watu wengine, lakini pia anaheshimu mazingira. Kuna story moja ambayo huwa napenda kuitoa sana ninapokuwa nazungumzia swala la kutunza mazingira, na story yenyewe ni kwamba kuna kijana mmoja aliyemtoa binti mmoja out waende wakafahamiane, na shughuli ile ya kufahamiana ikaenda vizuri, wakala na kadhalika. Sasa wakati wanaondoka, yule kijana alikuwa gentleman, akasema ngoja nikurejeshe mahali nilipokutoa. Kwa hiyo wakawa wameingia kwenye gari. Sasa yule binti alikuwa na kichupa cha maji ambacho alikuwa anatembea nacho, hizi chupa za kununua za maji. Na basi alipofika pale kwenye gari, yule binti kakaa, kafungua dirisha, akakarusha kale kachupa nje. Ile date ikaishia pale na hakuna date nyingine iliyofuatia. Kwa nini? Yule mtu miongoni mwa value zake ni kwamba mimi ninatunza mazingira. Kwa hivyo basi, ili usiwafukuze watu ambao wanaweza wakawa wanatija, watu ambao na wenyewe wanafuata uungwana na kutunza mazingira, hakikisha, na hata ni kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa sababu sisi wote tunatumia ulimwengu, tukiutunza unatusaidia wote, lakini vile vile uwezo wako wa kutunza mazingira unafanya watu wengine wakuheshimu, inafanya watu wengine waone wewe unajitambua, inafanya watu wengine wathamini hizo jitihada zako. Kwa hiyo chonde chonde, umekula sehemu, kusanya kamfuko kako kazege. Kama hamna sehemu ya kutupa taka, hifadhi kale kamfuko mpaka utakapofika sehemu ambapo unaweza ukatupa. Usitupe tupe taka ovyo. Hii inaenda kwa ukaribu na pointi ya nne. Jambo la nne ambalo hutakiwi kufanya mbele za watu ni kutema mate. Kutema mate, wakati mwingine hata ni Big G, basi mnaongea pale pembeni, kama kuna kamfereji unatema mate. I'll be honest with you, it is disgusting. Ehe. Kwa nini? Kwa sababu mate ni sehemu binafsi ya mwili wako. Nenda msalani, kwa sababu haina tofauti yoyote unalokwenda msalani. Msalani unaenda kuhifadhi vitu vinavyohusiana na mwili wako, na mate ni sehemu ya vitu vinavyohusiana na mwili wako. Kwa si vyema watu wakaona hizo siri zako. Toka, nenda katafute sehemu yenye staha, ndivyo uweze kujisitiri. Imagine umeenda kwenye kikao cha kazi, umeenda kuzungumza na wafanyabiashara wenzio, umeenda kuzungumza na wafanyakazi wenzio, umeenda kumtafuta mteja, katikati ya maongezi unakoa ko unatema mate. Hiyo biashara inaweza ikaishia pale pale. Kama ni mimi, hiyo biashara imeishia hapo hapo. Sawa sawa, tuendelee na pointi inayofuatia hapa kwenye orodha yangu. Kitu cha tano ambacho hutakiwi kufanya mbele za watu ni kushika simu huku maongezi yanaendelea. Yaani kikao cha kazi kinaendelea, kikao cha urafiki labda ameenda tuna marafiki zako, stories zinaendelea, kikao cha kimahusiano labda umeenda date, kikao cha namna yote, ila uko na mtu mwingine. Weka simu pembeni, kwa sababu ni vyema ukamwonyesha yule mtu aliyoko pale, ninakuthamini kuliko hii teknolojia, ninakuthamini kuliko hichi ambacho kinaendelea kwenye huu mtandao wa kijamii ambao ninafurahia na ufurahia hapa sasa hivi, kwa sababu kwa kufanya hivyo utatunza mahusiano yako na watu wengine, lakini pia utaonekana ni mtu makini, mtu uliyejifanyia kazi, mtu ambaye una lengo la kuvutia fursa mbalimbali kwenye maisha yako. Moja ya fursa hivyo ikiwa fursa ya kuheshimika. Ehe, na hivyo basi weka simu yako pembeni, na kama kuna udhuru mwambie kabisa, samahani, naomba nipokee simu hii, ama tuendelee na maongezi, lakini nitapigiwa hapa na mtu fulani, kuna swala fulani. Onyesha kwamba unathamini muda wa mtu. Ehe, onyesha unathamini muda wa mtu. Ni mteja, mpe attention. Sio mteja, ni rafiki, mpe attention. Kama unaona hauwezi kutoa hiyo attention kwa sababu una ratiba nyingine, sio dhambi. Sema sitaweza leo kuja, ili uweze kukaa nyumbani na uweze kufuatilia hiyo series, uweze kuongea na hao watu nao video call nao bila kumkwaza mtu yoyote. Yeah? Hicho ni kitu cha tano.
Kitu cha sita ambacho hutakiwi kufanya unapokuwa mbele za watu ni kuongea kwa sauti kubwa. Ni vizuri uongee watu wakusikie, sio vizuri watu wawe wanakuambia tafadhali ongeza sauti, lakini vile vile lazima usome mazingira. Haiwezekani mmeenda labda kwenye hoteli ama kwenye restaurant na wewe ndio sauti yako inasikika pale kwenye eneo lote, sio sawa. Kuna watu wengine nao na mazungumzo yao, kuna watu wengine nao wamekuja pale waweze kufanya kazi na kadhalika. Na hivyo basi zingatia ukubwa wa sauti yako unapokuwa mbele za watu. Ongea usikike, lakini pia ongea katika namna ambayo haitawabugudhi wengine. Ukiweza kufanya hivi, utaonekana ni mtu ambaye umejifanyia kazi, you are refined. Na hii itakufanya uongeze sifa zako za kukuwezesha wewe kuvutia fursa, uweze kuwa opportunities magnet, kwa sababu fursa zinamtaka mtu aliyejinoa, aliyejiboresha, ambaye anaweza kaendana na mazingira tofauti tofauti kwa wepesi bila kuwabugudhi watu wengine. Wanadamu hupenda kufanya kazi na mtu anayewafanya maisha yao yawe mepesi. Kwa hivyo basi, chukua tabia zinazowarahisishia wengine maisha. Ehe, usijisahau in the process, lakini epusha vitabia ambavyo vinawafanya watu wasa, hichi sitaweza, hichi sitaweza, hichi sitaweza. Kwa sababu anayekuletea fursa ni mwanadamu mwenzio, na wakati mwingine hata haumjui, kwa sababu hatujaandikwa hapa huyu atakupa fursa ya kazi. Ni through your interactions ndio anajisikia kukukubali, anakuamini, anakuambia unajua, by the way, pale ofisini kwetu tunatafuta mtu mwenye nafasi kama yako. Kwa hiyo hakikisha simu haikubebi kiasi kwamba ukasahau hata maongezi unayoendelea, lakini vile vile hakikisha unaongea kwa sauti ambayo haiwafanyi watu wengine wakaona bugudha kuwa na wewe kwenye eneo moja. Kitu cha saba ambacho si vyema kukifanya unapokuwa mbele za watu ni kutaka kwa hali na mali uwe center of the attention, especially kama sio tukio ambalo linakupa wewe kuwa center of the attention. Kama kuna sehemu unafundisha, automatically all the attention will go to you. Kama hiyo siku ni siku yako ya harusi, unafunga ndoa, you have the attention. Kama wewe ndio umeorganize hiyo shughuli ili umfariji rafiki yako, kuna namna ambavyo attention itakuwa kwa rafiki yako, lakini pia bila shaka watu watakunotice na wewe. Lakini jitahidi sana mnapokuwa mko kwenye kikundi na marafiki na wafanyabiashara wenzio, ruhusu watu wengine nao waseme mambo yao. Ruhusu watu wengine wazungumze, lakini ruhusu watu wengine nao waweze kupata coverage pale. Ehe, isiwe kila maongezi ni kuhusu wewe. Wakitaka kuchepuka kidogo unarudi, nilishakufanya hivyo hata mimi. Wakitaka kwenda yani ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hapana. Inabidi waonyeshe watu kwamba you can share the space with other people, kwa sababu hiyo itawaambia subconsciously wewe ni mtu ambaye si mbinafsi. Hauangalia kwako tu, hauweki mwanga kwenye yako tu, ila unataka na wengine nao waweze kuweka mwanga kwenye yale ambayo wanayo na wanapenda watu wengine wayaone. Basi nikushukuru sana na nikutie moyo kuweza kupitia masomo yetu ambayo tunatoa. Ninatoa masomo mbalimbali yenye lengo la kuwezesha wewe kujifanyia kazi ya ziada. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema kujirefine, ili uweze kujiboresha, uweze kuwa mtu mwenye unayejiamini, uweze kuwasiliana kama mtu anayeweza kuaminiwa na fursa, uweze kuvaa vizuri, uweze kwa ujumla kuwa opportunities magnet, uwe sumaku inayovutia fursa. Na nimekuwekea link zinaweza kupeleka moja kwa moja kwenye mafunzo hayo hapo kwenye description, tafadhali tembelea. Lakini vile vile tuna kurasa kwenye mitandao ya kijamii, tupo Instagram, tupo LinkedIn, tuko TikTok, tafadhali tembelea. Tuko Facebook vile vile. Hapo hapo kwenye description hiyo tumeweka link za hii mitandao ya kijamii. Tafadhali tu follow kule, like page zetu ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali tunayotoa. Na ikiwa bado hauja subscribe kwenye channel yetu hii, ni kuomba subscribe ili uweze kupata mafunzo mengi.